Hauchukulii mchezo wa Simba kwa wepesi, kwa sababu akiangalia trend ya matokeo ya Simba kadri miaka ilivyokuwa inakwenda, Simba ameanza kumpa changamoto kubwa Ahly. Fikiria gepu la pointi 5 ugenini mpaka gepu la goli 1, alafu mmekuja kwenye sare ya goli 1-1 kwenye mechi za kimtoano. Kwa kwenye mechi za hatua makundi, Ahly hapa nyumbani hajawahi kupendeza. Mechi zote Simba akampa kipigo.
Ndio.
Kwenye mechi ya kimtoano ya AFL, African Football League, Ahly kalazimisha sare hapa. Kwenye mechi za
Kwamba Ahly anaonekana ni hatari sasa katika hatua hizi za nataka utoke ama nitoke mimi.
na hizo hatua za mmoja wetu atoke, ndio nimekupa reference. Wamekutana mara moja kwenye hichi kipindi cha miaka 5, Simba na Ahly kwenye michuano African Football League. Simba kafunga goli, Ahly alivyoanza kufunga Simba akasawazisha, Simba akatangulia, Ahly akasawazisha yeye. Wameenda Misri, Ahly kasawazisha yeye, mechi imeisha 1-1. Maana yake kumbe kwenye mechi za toka ntoke bado Ahly anasumbuliwa na Simba. Kwa hiyo kwenye haya mazingira ukiweka kwenye makaratasi, tukiwapima hata kwenye mzani, Ahly ana uzito mkubwa sana kuliko Simba. Lakini Ahly anacheza na Simba akiwa na pressure ya kwamba sitakiwi kufanya makosa wala kujiachia hivyo nikicheza na Simba, kwa sababu kumbe Simba sio timu nyepesi, kwa sababu nikiangalia trend ya matokeo yangu nilipocheza naye Simba akanisumbua sana kwenye kipindi cha miaka hii 5 iliyopita. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, Ahly ana mchezo mgumu dhidi ya Simba, licha ya kwamba Ahly anaingia kama timu ambayo ina nafasi kubwa ya kuwa na matokeo mazuri, lakini mimi kwa maoni yangu Simba anampa pressure Ahly.
Kabla ya kuja kwako Upete, nataka kumsikia Emmanuel Mwayombo aniambie yeye namna ambavyo Chisano amezungumza kuhusiana na ugumu wa mechi ya Simba na Ahly katika hatua zote mbili, ikiwa hatua ya makundi, lakini katika mechi kama hizi ambazo zinahitaji mmoja atoke mwingine abaki, bado kumekuwa na ugumu. Ukitazama mechi iliyopita ya hatua kama hizi za kuamua nani atoke, mabao yote yalikuwa ni 3-3. Sare ya awali 2-2, 1-1 Misri, lakini mabao ya ugenini yakaitoa Simba. Je, unaiona hii mechi kwamba kidogo Simba ana nafasi ya kuweza kufanya lolote kubwa dhidi ya Ahly nyumbani?
Siwezi kusema kidogo, ila naamini Simba ana nafasi ya kushinda mchezo huu. Ila je, ataweza kumtoa katika mashindano? Hilo litakuwa ni jambo lingine. Kwa sababu unapoenda katika mechi kama hizi za mtoano, haijalishi utashinda mabao mangapi katika mchezo wa kwanza, kitu kikubwa ni kulinda ushindi wako wa pili katika ile mechi ya marudiano. Ukiangalia Al Ahly ndani ya miaka 8 wamecheza fainali 7. Ni mwaka mmoja tu wametolewa katika ile hatua ya robo fainali, nakumbuka na Mamelodi. Lakini zaidi ya hapo wamekuwa wakifungwa fainali, wameshafungwa na Wydad fainali 2 kama unakumbuka vizuri.
Esperance.
Yes, wakafungwa pia na Esperance katika mchezo wa fainali. Kwa hiyo mengine yote yaliyobakia walikuwa wanabeba makombe. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa na wamekuja kuchafua rekodi yao miaka karibuni tu hapa, kwanza kuonekana wanafika fainali wanafungwa. Miaka ya nyuma ilikuwa haijazoeleka kuona hivyo. Lakini wanapokuja kucheza na Simba katika huu mchezo wa leo, mimi naamini zinakutana timu mbili ambazo zina wachezaji wote wana experience ya kutosha. Hebu mwangalie Fabrice Ngoma, mwangalie golikipa Ayub Lekledi. Njoo katika kikosi cha Al Ahly, uangalie kina Elshahat na nyota wengine wengi ambao wapo ndani ya ile timu. Unapata picha kwamba ni timu ngumu. Na pia tukija hata katika takwimu, katika hatua ya makundi timu zote mbili wameruhusu, yani Al Ahly ameruhusu bao moja. Ina maana ni moja ya timu yenye ukuta bora sana ukitoa Petro Atletico. Ukija upande wa pili Simba wameruhusu mabao mawili. Kwa unaona hata kwa wastani hawatofautiani sana. Ukija mabao ya kufunga, Al Ahly amefunga mabao 5 ama 6 kama sikosei.
Sita.
Amefunga mabao 6. Ukija Simba amefunga mabao 9. Kwa hiyo unaona safu ya ushambuliaji wa Simba imeonekana kufanya vizuri katika hatua makundi. Al Ahly vile vile huwezi kusema wamefanya vibaya. Wamefanya vizuri wakawa makundi vinara wa kundi lao, wakatinga katika hatua inayofuata. Kitu ambacho Al Ahly pia umeweza kusema kinawaangusha kwa siku za karibuni, na naona na Simba wanacho hicho kitu pia. Al Ahly ni moja ya timu ambayo imepoteza nafasi nyingi katika hatua ya makundi. Rafiki yake Upete anaitwa Mamudu Kahlaba. Labda atakuwa amejiongeza hivi sasa, atakuwa amekuja na mbinu mpya. Amekuwa akipoteza mabao mengi katika ile hatua ya makundi. Mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanakosa nafasi za wazi ni yeye na Fiston Mayele. Wote wamekosa mabao 6 katika ile hatua ya makundi. Ukija upande wa pili, Simba safu yao ya ushambuliaji bado haijajipata hivyo. Unakuwa unahangaika unasema atacheza Jobe, atacheza Fredi, unaona kama wote bado wanaingia na kutoka.
Lakini pigo kwa Al Ahly ni kumkosa Emam Ashour. Ase huyu bwana mdogo, mmoja ya vijana ambao wana kipaji kikubwa sana, kiungo mshambuliaji ambaye ukiwa na mpira mguuni yeye anaamua timu wakati huu inaenda kutengeneza gol na itafunga, na timu wakati huu inakaa na mpira. Yale majukumu ambayo alikuwa anafanya Percy Tau msimu uliopita, msimu huu nilikuwa naona mengi yamekuwa kwake, lakini kukosekana kwake huwezi ukawachukulia poa Al Ahly Sporting Club, kwa sababu mtu kama Percy Tau, mtu kama El Shahat wakiwa katika ubora wao, wakiwa na hamu ya kuutaka huu mchezo, watakuwa hatari sana. Wachezaji kama hao kwa daraja lao unaweza akatengeneza nafasi moja wakakufunga, lakini to me bado naamini Simba na nafasi ya kufanya vizuri ama ya kushinda. Naamini Simba anashinda mchezo huu.
Niko na nimechezesha draw hapa na mtafuta mmoja kati ya mwakilishi tayari tunaye kwenye line yetu ya simu hapa.
Ndio.
Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri, habari?
Salama bwana. Mimi naitwa Nkembo, hapa ni Bongo FM Dar es Salaam. Wewe ni nani, uko wapi?
Bwana, mimi naitwa John Scott, nipo Katavi Inyonga.
Nani?
Naitwa John Scott, nipo Katavi Inyonga.
Inyonga Mlele.
Ndio, Inyonga Mlele.
Bwana, hongera sana. Wewe ni miongoni kati ya wale washindi wetu 20 ambao kila mmoja amevuna 50,000 na jezi. Wewe shabiki wa timu gani?
Bwana, mimi shabiki wa Simba.
Basi umevuna na jezi ya Simba ile ya kimataifa.
Ah, okay, nashukuru sana. Mungu akubariki.
Haya bwana, unawaambiaje ambao wanasikiliza bao la asubuhi muda huu?
Ndio.
Unawaambiaje ambao wanasikiliza bao la asubuhi muda huu?
Ambao actually walienda kucheza mchezo, ni si uongo bana. Of course maana nimecheza siku ngapi hizi kesi sikubahatika, lakini nashukuru leo Mungu na jana nimebahatika leo nimepata.
Basi shukran sana, endelea kutabasamu na enjoy bao la asubuhi.
Asante, nashukuru sana.
Bana, hiyo ni kutoka Mlele 89.9. Kwa hiyo Mlele, Mpimbwe kule, Inyonga, Katavi.
Ni mkoa gani? Ah.
Katavi ni 89.9.
Sasa tuulize.
Lakini Katavi Town pale Mpanda wao wanatupata kupitia 89.7. Na nikufahamishe kwamba draw yetu ya pili tutaichezesha pale saa 2 na dakika 54. Kwa hiyo ni wewe tu sasa hivi kuendelea kucheza. Kuna watu wengine 20 ambao kila mmoja anakwenda kuibuka na mzigo 50,000 na jezi ya timu ambayo anaipenda kuelekea mechi za kimataifa weekend hii. Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe kushiriki na kucheza. Unatumia Vodacom, unatumia Tigo, Halotel na Zantel. Nenda sehemu ya kufanya malipo kwenye miamala yako hapo, lipia bili ama lipa kwa M-Pesa, na namba ya kampuni ni 929296. Baada ya hapo weka namba ya kumbukumbu. Namba ya kumbukumbu bwana ni 333 ama neno bongo. Na baada ya kuweka namba ya kumbukumbu basi hakikisha kwamba unaweka kiasi 1000 na unamalizia kwa kuweka namba yako ya siri. Kila kitu kitakuwa kimekaa mahala pake. Wewe unaitumia Airtel, ingia kwenye menu ya malipo pale, nenda namba 5 lipia bili, kisha namba 6 chagua namba 1, ingiza namba 41, kisha weka kiasi shilingi 1000 na ingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au neno bongo, kiasi 1000, weka namba ya siri hapo kuthibitisha muamala. Mgodi wa Father House umetema, Father House kajichanganya, ameamua kuhakikisha kwamba watu wanatabasamu.
Hilo neno la kujichanganya hiyo nikilisikia na furahi sana. Ukijichanganya kuna mazingira fulani hivi, inakukosti. Yaani usiwe ulisikie hivyo hivyo kwa mwenzio tu kajichanganya kajichanganya, lakini isitokee Nkembo kajichanganya.
Au kajipaka.
Hatari kwelikweli.
Bana,
Bana, tutoke Simba maana kuna kitu tunataka tukizungumze hapo kwa pamoja.
Wacha niweke ubani kidogo
Hapo hapo hapo
Kuna umaji unataka
hapo.
hapo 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 kwa Simba, pengine kabla hujaondoka, kuna baadhi ya wachezaji hawajasafiri kabisa na timu ya Ahly.
unyunyizie. Yes, na hii nilikuwa nawatafuta hapa ili nikuulize ni kweli hawa wachezaji hawapo na kikosi ama ni propaganda hizi?
Au mtego. Mtego huo.
Yes, kuna mchezaji kama Mohamed El Shenawy, yeye hatakuwa sehemu ya mchezo, ingali swala la kusafiri inawezekana kwa sababu anatajwa kama kiongozi wa wachezaji.
Sina uhakika sana kama anaweza kawa hajasafiri na timu, lakini taarifa ambazo nilikuwa nimezipata kwamba huenda tu akasafiri na timu. Lakini kuna Emam Ashour, yeye atakuwa nje kwa wiki moja kabisa bila kugusa mpira ama bila kufanya mazoezi yoyote kwa wiki moja.
Na huyu naye, huyu ndio wana Simba wamefurahi sana.
Yasser Ibrahim El Henafi naye pia hatakuwa sehemu ya kikosi kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini nimeona pia kuna asilimia 80 wakamkosa Karim Fuadi kuelekea kwenye mchezo huo.
Sasa ubani ambao nilikuwa nataka ni unyunyize, Simba mimi naiona nafasi yao kubwa sana ya kushinda hii mechi yao ya kwanza ya first leg dhidi ya Ahly. Kwa nini? Kwa sababu wanajua namna ya kushinda dhidi ya Ahly na sina wasiwasi kwamba wanaweza kushinda hii mechi. Uwezo huo wanao kabisa. Lakini natamani kuiona Simba ambayo inafanya mabadiliko kwenye baadhi ya maeneo.
Ndio.
Hasa eneo la ushambuliaji. Sidhani kama kuna ulazima wa mwalimu kila mechi lazima kwenda na piwa namba 9. Kama hao namba 9 hawakupi kile unachokitaka. Kuna muda mwalimu anaweza akaopt kwenda na mshambuliaji namba 9 wa uongo na ikawa na faida kwake kutokana na namna ambavyo Ahly huwa ana approach mechi za away. So kwangu nafikiri kama Simba wataamua kucheza na wachezaji wengi wenye asili ya kiungo, inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwao, kwa sababu mara nyingi mabao mengi ambayo wanayafunga hata kama wanakuwa na mchezaji huyo ambao contribution inakuwa ndogo, yes, hayatokei kwao.
Hayatokani nao namba 9 asili.
Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kukuhakikishia creation ya nafasi za kutosha, kuna baadhi zitakonventiwa kuwa mabao na naamini mnyama atatabasamu.
Sasa hapo unapopazungumza Oscar, ni lazima kuwa makini sana, hasa kwenye maeneo yale ya pembeni, kwa sababu strength ya Ahly ndio udhaifu wao. Yaani pale palipo bora kwa Ahly ndio madhaifu yao pia yalipo. Wakati wakitengeneza mabao 9 kupitia upande wao wa kushoto, ndio upande ambao wapinzani wameupitia zaidi kwenda kutengeneza nafasi ambazo wamezikosa ama wamezitumia. Ndio maana mimi naamini kwamba base kubwa ya Simba inapaswa kuwa kwenye eneo la pembeni, wakiwa na watu wa kufungua pembeni kwa haraka, wenye speed, wenye nguvu na wenye akili na usahihi mkubwa wa matendo, Simba wanaweza kaisumbua sana Ahly. Kwa mfano, kuelekea kwenye mechi hii, hata kama wanakuja na striker pale juu, sidhani kama anapaswa kuwa striker wa kureceive mipira. Baleke alikuwa anafanikiwa sana kuwasumbua hizi timu za Afrika Kaskazini kwa sababu yeye si mtu ambaye anajikabisha kwa mabeki. Mastriker wetu wengi wa ukanda huu wana hiyo shida ya kujikabidhi kwa mabeki, tofauti na wachezaji wa Ahly wanavyocheza. Wao wanataka wakukabe wewe. Sasa ukijikabisha kwao, absolutely tutawaonesha kwamba wao ni bora sana. Nitakupa mfano mwepesi tu wa Rami Rabia. Ukijikabisha kwake utampa nafasi nzuri sana ya kuweza kuintercept mipira, na ukumbuke kwenye mechi hii Aliou Dieng anarejea. Kwa hiyo kuna namna safu yao ya kiungo na safu ya ulinzi kuna stability itaongezeka pia kwa upande wa Ahly. Ndio maana ukitazama mechi nyingi za Ahly unaweza ukamwona Mohamed Abdel Moneim akicheza kama beki wa kushoto, ni kwa sababu huwa anaenda kumsaidia Ali Maâloul. Naamini kama Simba wanataka kuisumbua haswa Ahly, wanaweza katumia zaidi eneo la pembeni, lakini kama wakija kama ambavyo wamekuwa wakicheza kwa siku za karibuni, wanaweza kupata wakati mgumu. Kitu pekee bora kwao
Ndo Upete, samani kidogo, japo ukiangalia kwa quality ya Ahly kujaribu kupishana nayo kwenye eneo ambayo ni strength yao kubwa, nadhani inaweza kuwa hatari zaidi, kwa sababu miongoni mwa maeneo ambayo Simba ina udhaifu ni pembeni. Sasa kama Simba wakiamua kushambulia zaidi kwa kutumia pembeni ambako it's obvious ukitaka kupita huko hakuna namna ambavyo utakwepa kuwa involve fullbacks wako ambao tunajua udhaifu wao ambao wanao, nadhani inawezekana Simba wakakutana na kitu cha tofauti kama wakijaribu kupitia eneo hilo.
Wala Nimezungumza hivyo kwamba waweke watu ambao watawafanya wale fullbacks wao wa Ahly wasioperate kwenye ubora. Ndio concept yangu. Yaani umfanye Ali Maâloul asienjoy kuwa kwenye mstari wa katikati kwenda kwa attack.
And you need pure wingers?
Yes, absolute.
Simba wanao?
Kibu Dennis nafikiri anaweza ka operate vizuri, na Saido kama atatumika pembeni bado anaweza ka operate vizuri. Hata huyu bwana mdogo Chasambi ambaye watu wengi wanamuona kama hajawa matured enough, mimi namuona anaweza ka operate vizuri zaidi kwenye eneo hilo. Ni swala la mwalimu anamwaminishaji. Na kitu kizuri kwa Simba, Ambacho wanaingia nacho kwenye mchezo huu, just a mentality, ni uwezo wa kuamini tunaweza tukafanya vizuri dhidi ya Ahly. Hiyo ni step ya kwanza na muhimu sana kwenye ushindi, kwa sababu performance ya Simba haijawa bora ukizungumzia overall, lakini kitendo cha kuwa na imani kwamba tunaweza tukawabadilikia Ahly, nafikiri ndio kiliwapa confidence pia kwenye AFL, tukaanza kushuhudia performance nzuri. Lakini kauli hii isiishie tu kwa mashabiki, ibaki kwenye implementation.
Chisano, kauli ya Nkembo ambayo na mimi pia nimeipigia mstari nikiitazama Simba ikicheza mechi ya mwisho ya ligi, nilimuona wakimtoa Fred kipindi cha kwanza, baadaye wakamweka Chama juu, chini Saido Ntibazonkiza, na wakapata bao 2-0 ile mechi pale Chamazi. Nikagundua kumbe unaweza ukawa na striker alafu akakupa mzigo tu, anaongeza namba tu ya watu pasipokuwa na mchango wowote.
Mzigo. Anakukaba.
Unafikiri ni sahihi Simba kuingia kwa Al Ahly kwa staili hii?
Pembeni kule anacheza nani kwanza?
Pembeni, yani kushoto na kulia kwa Simba, si kama ambavyo ametoa hapa option Upete amesema anaweza kaa Ntibazonkiza, akakaa Chasambi ama akakaa Kibu Dennis.
Kuna Chasambi, Kibu.
Hapa juu Chama, chini yake
Lakini Chasambi utakuwa unacheza kamari kwenye hii mechi.
Si wana barua pia au?
Yani mimi kama ningekuwa napanga kikosi cha Simba,
Em tukipange kuanzia juu, tukabie juu kule. Lakini Chisano bado hajanijibu.
Yes.
Tuna
Acha ujanja ujanja.
Watu wameamua kwa mimi nikawaacha kwanza.
kuingia. Hebu niambie ni huu mpango utakuwa ni sahihi kwa Simba?
Haya, tupe vitu.
Kuna machaguzi mawili. Aidha waende na mshambuliaji asili wakati au wasiende naye, na vyote vinaweza kuwalipa. Inategemea tu unataka kuwatumia vipi. Kwa mfano ametajwa Rabia kama miongoni mwa walinzi ambao wanapenda kukaa na mtu man to man, si ndio? Ukiwa na beki unacheza against na beki ambaye anapenda kukabana na mtu wakati wote, unaweza kumtumia mshambuliaji wako kuwatengenezea nafasi viungo wake washambuliaji. Kwa namna gani? Maana yake Simba kwanza wanachotakiwa kukifanya kama wataenda na mshambuliaji wa kati wa asili, wanatakiwa wamtumie kuhakikisha anaitanua safu ya ulinzi ya timu ya Al Ahly kwenye eneo lao la katikati. Mtu ambaye anacheza namba 4 na namba 5 wasiwe karibu, yani wahakikishe katikati yao linapatikana gap kubwa, ili Saido au Chama au Kibu mmoja aweze kuingia pale apite katikati yao. Kwa hiyo ukiwa na mshambuliaji wa kati atatakiwa akupe hicho kitu cha ziada, aidha amtoe yule beki wa kati kwenda naye pembeni. Maana yake pasi yenu ya kwanza mnayompa mnampea pembeni atoke naye nje ya box.
Na huyo mtu Simba yupo?
Kwenda na mtu ambaye ana uwezo wa kumtoa beki nje ya box. Yaani unaweza ukamweka ni kama kivuli, sio lazima hata umpe hiyo pasi. Ya unaweza ukamwambia fanya tu movement ya kwenda pembeni, yule atakufuata. Akikufuata, sisi pasi ya kwanza tutacheza katikati, tutapitia hapo. Kwa hiyo ni chaguzi la kwanza. It's either mtamtumia kwenye sehemu tatu, mumpe mipira nyinyi wenyewe aende nayo pembeni ili beki wakati aweze kumfuata, au afanye mikimbio kwenda pembeni nje ya box, beki yule wakati mmoja aweze kumfuata. Hiyo ya pili. Ya tatu, mumpigie mipira mirefu ambayo kazi yake yeye ni kuidondosha chini kwa mtu ambaye anacheza nyuma yake.
Hao watu ndio wapo wa sifa hizo.
Simba wanamisi sana John Bocco.
Ndio maana nikasema game approach ya Simba na Ahly kama wanaenda na mshambuliaji wakati, kwa maoni yangu mimi kusema watumie mipira mirefu Jobe au Fred awadondoshee watu chini, inaweza ikawa ni kama wanacheza kamari.
Hizi mechi za Bocco hizi.
Mpango mzuri it's either wampe pasi mtu aende nje ya box au mtu afanye mikimbio ya kwenda nje ya box ili wa stretch hiyo defense line ya Simba.
Control yenyewe chumba na sebule pale. Nani ataenda na mpira nje ya pasi?
Ndio maana nimetoa option mbili.
Sawa.
Either apewe pasi kwenda nje ya box, kwenda kwenye flank, au afanye tu mikimbio pasina kupewa pasi aweze kuwa stretch Al Ahly katikati. Sitaki kuamini mipira ya juu kwa sababu kina Abdul Monem ni wazuri kucheza hewani. Hiyo option ya kwanza. Option ya pili, Simba inacheza pasina kuwa na mshambuliaji asili wa katikati. Tukicheza tukiwa hatuna mshambuliaji asili wa katikati, basi tuwe na namba kubwa ya viungo washambuliaji. Tusiwe na watu wawili, yani tusiwe na Chama na Saido. Tuwe na mtu wa tatu na mtu wa nne ambaye anatoka kama box to box midfielder, anaongezeka kuwa mtu wa nne.
Hii ambayo haina mshambuliaji asili anacheza nani na nani?
Hatuna mshambuliaji asili wakati.
Hem, tutajie watu pale juu wakikaa ili ilete maana vizuri.
Unaweza ukamtumia Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Willy Essomba Onana, Kibu Denis. Na watu wanne ambao wana uwezo wa kuni offer hicho kitu. Sichezi na mshambuliaji asili wakati, nao watu wangu wanne.
Ambao watasapotiwa na kiungo mmoja ambaye ana sifa ya kucheza kama box to box midfielder. Aidha kama atakuwa Sadio Kanouté au kama nitamtumia Mzamiru Yassin. Atasapoti. Maana yangu ni kwamba kama sina mshambuliaji wa kati, maana yake unajua ukiwa na mshambuliaji wa kati wa asili, faida anayokupa mkiwa na mpira nyinyi mnaweza mkamwambia get into the box. Akiingia kwenye box tayari mna mtu ambaye muda wote ana stick juu. Mkiwa hamna huyo mtu, basi tengenezeni namba ambayo itawapa assurance ya kwenda kushindana kwenye namba, muwe na numerical advantage kuliko wale wanaozuia. Na kwa bahati nzuri sana ukiwa na Chama na Saido lazima utoe majukumu kwa mmoja awe na drop deeper kidogo kuisaidia eneo la kiungo kupokea mipira ili kuconnect hizo idara mbili ya ushambuliaji na eneo la kiungo. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu Simba wana nafasi ya kucheza na mshambuliaji wa kati wa asili au wasimtumie huyo mshambuliaji wa kati wa asili.
Sana wakati unazungumza wasema kwamba acheze Saido alafu Onana, Kibu na Chama.
Willy Essomba Onana,
Wakati huo utalazimika kuwa na viungo wawili, si ndio? Na Simba wao wakicheza katika huo mfumo wa viungo wawili, huwa inaruhusu sana kufunga magoli.
Sasa hapo hawatakuwa viungo wawili tena.
On number ndo nataka nimwambie.
Viungo wawili ambao wana asili ya kukaba.
Sasa kwani wacheze na wangapi?
Sasa ngoja
Alafu watatu nani?
Watatu.
ngoja nisaidie kitu kimoja.
Nakumbuka mechi ya nakumbuka game na Wydad.
Unauliza swali.
Walipocheza pale. Ilikuwaje?
Mimi nataka nikujibu hivi. Simba let's say kwenye makaratasi sawa, wanaonekana wanacheza 4-2-3-1 au wanacheza 4-3-3. Lakini timu ikiwa haina mpira, Simba wanatakiwa wacheze kwenye 4-4-1-1 au 4-4-2. Maana yangu ni kwamba cha kwanza, kama hamna mshambuliaji wa asili, timu yenu ikiwa haina mpira, msiwe na kielele cha kwenda kufanya pressing, msikabie kwa juu. Kwa sababu mkijipeleka wengi kwa juu, mkikabia juu, mnaacha gap kubwa hapa katikati, alafu mna watu wawili ambao ndio naturally ni viungo. Kwa hiyo mnatakiwa muwe na mistari miwili au mstari mmoja wa kublock kwenye eneo la kwanza.
Simply
Mumtumie kiungo mmoja wakati timu ina operate kwenye mid block, muwe na mtu mmoja tu mbele ambaye wakati mabeki wakati wa Ahly wanaanzishiwa mpira na goalkeeper, yeye awe anazuga tu pale. Lakini intention ya Simba ni kuwapora Ahly mpira ukifika katikati ya eneo la kiwanja.
ama unaweza kusema hivi Chisano kwamba mkiwa hamna mpira mnakuwa hamna namba 9 na 10.
Exactly.
Mnachokifanya mnajikuta mmetengeneza double namba 8, yani mna wachezaji wawili ambao wanacheza kama namba 8 na mna wachezaji wawili ambao wanakuwa kama namba 10 lakini kwenye eneo lenu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo maana yake timu inakuwa na viungo sio wawili tena, inakuwa na viungo 6.
wanakaba kwa ufanisi.
Na nafikiri hapo sasa level ya kuquestion itakuwa kwenye ufanisi wa utekelezaji wa majukumu na
Wanakaba ni rules tu.
Ni work rate tu ya mchezaji mmoja mmoja.
uwajibikaji. Kwa mfano, mimi nilikuwa na suggest 4-3-3 kwenye hiyo mechi kwa Simba. Kwa maana wale mabeki wanafahamika, lakini kwenye viungo pale watatu Babacar Sarr, nafikiri Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Kule juu mwalimu anaweza kaopti kwenda na Kibu, Clatous Chama, akaopti kwenda na Saido over Onana kwenye kuanza, kwa sababu watu wote licha ya kwamba Chama sio mzuri sana kwenye marking.
Chama sio mzuri.
Tutarudi hapo Upete, shikilia hapo hapo kwenye Chama sio mzuri, lakini kauli yake hajaimaliza, tusiipake mafuta.
Chama sio sipake kilainishi.